Mejja Donk, utaona hata hii barabara yenye kuku inaweza itembelea iko na lami. Huyu wa hapa anaitwa Babu Owino. Is he a leader or not? Huyu Babu Owino, tuko na kiongozi mbunge wetu hapa ama tunafunikia? Is he earning, anapata mshahara ama hapati?
Huyu aguzwi.
Barabara zinaua watoto hapa, yeye ako tu.
Kwani yeye ndiye alichimba?
Hii barabara tunatumianga tukienda job, hii barabara angalia vile iko siku hizi namna hii. Mtu amekata pande hii, amekata pande hii, na Babu Owino anaangalia tu. Is he an MP? Mimi nakwambia Babu Owino, kama umeshindwa na kazi ya Embakasi East, mimi naitwa Bernard Simani, wewe ni kijana wangu, nipe hiyo kazi ama uachane na hiyo kazi. Tafadhali hii barabara imeua mtoto mwingine hapa. Hapa. Kama hii barabara itamalizika na unapata mshahara, mimi ninataka kukuambia I am sorry to say Babu Owino, lakini push that agenda.
Nipeni mali.
Hii barabara zote zimalizike within 1 month or 2 months, whichever way. Sababu mimi ninahuzunika sana, MP anapata mshahara na barabara zimekwama, ama zirudishwe tu matope vile zilikuanga. Tujue tu hatuna barabara, hatuna MP, hatuna MCA, tukae tu vile tunakaanga. Mimi nataka kumwambia hivi, you are our MP ya Lower Savannah, Babu Owino, tafadhali. Mambo ya pesa tunajua unaletanga MP Lower Savannah, lakini
Wewe unaongelea tu MP na hizi barabara za MCA. Huyu ni mtu gani?
Lower Savannah ni ward.
Hizi ni barabara za MCA.
barabara, fanya bidii, fanya bidii.
Eh.
Hii barabara zenye zimechimba zikawachwa wachwa, tafuta mbinu uongee na mheshimiwa rais, msio one term. Tunataka mkuwe two term mkimalizana na hii barabara.
Yaani walevi
Tunataka mkuwe two term mkimalizana na hii agenda za sewage hizi zote za sewage zenye zinasumbua sawa sawa. So hata kuna watu wengi sana. Isiwe wakati ambao mnataka kutafuta kura mnakuja na Kiswahili ingine, oh tutafanya make it right now. It is your time, make it right now. Mtu atakachaguliwa atarudishwa kwa kiti kulingana na ile kazi atakuwa amefanya. Especially Mheshimiwa Rais. Mimi nashukuru wewe, nimeona ile kazi umefanya, affordable housing iko, kazi nyingine ziko.
na hii.
Mimi nitakurudisha hapa asubuhi. Stadium umejenga, haya umebadilisha ukora kwa sha, umetengeneza. Mimi nitakurudisha asubuhi na mapema.
Hey! Speaker huyu jamaa waste time.
No.
Naanza na mambo ya Sifuna kutolewa chama ya ODM. Sifuna kutolewa chama ya ODM ni ile kumpea nguvu, ile ongezee kushika ground. Unaona venye wametoa Sifuna ndivyo wamemuongezea nguvu, ndio sasa anaenda kukua na nguvu zaidi. Saa hii hao wenye wanadhani sasa wamemaliza Sifuna kisiasa, ndio sasa wamemuongeza nguvu zaidi kisiasa. Sasa saa hii sisi tuko nyuma ya Sifuna na tunamsupport Sifuna. Sisi kama watu wa Nyanza tuna support Sifuna na tunamtambua kama kiongozi yetu. Sifuna akiungana na Babu Owino, mimi na support Babu Owino governor 2027, anachukua hii kitu asubuhi na mapema. Wale ambao wanaenea propaganda eti mara oh mara nini, hiyo ni shida yako. Nairobi governor 2027 tunamjua Babu Owino. Ni babu kwa sababu. Haya, tukienda mambo ya DCP, kusema eti DCP watachukua Nairobi, hiyo ni uongo. Hakuna vile Wakikuyu wanapiganga kura kule kwao nyumbani. Hapa Nairobi kuna kabila nne ambayo imeshika Nairobi. Kuna Waluhya, kuna Wajaluo na kuna Wakisii na kuna Wakamba. Hao ndio watadecide ni nani atachukua Nairobi. Na Nairobi najua Wakamba wako nyuma ya Babu Owino, najua Waluhya pia wako nyuma ya Babu Owino, najua Wakisii pia wako nyuma ya Babu Owino.
Ndio.
Na Babu Owino anachukua Nairobi asubuhi na mapema. Wale ambao wanataka kushinda pale, wenye wanaenda kusimama, sijaona mwenye atashindana na Babu Owino. Asante sana Mr. Speaker.
Mimi ndio Walter na sisi ndio Ruto, bwana Spika. Bwana Spika.